Pepo na wewe. Alo, jamaa yeye alienda kuchukua kiti akakaa pembeni anaangalia. Unaona sasa. Baadaye alitoka hapa akaenda mara moja. Kweli zilitoka, lakini baada ya hapo kikafa. Sasa wewe karama yako unaitumia vizuri au unabomoa kanisa? Na unaweza kuwa na ushawishi, maana watu wenye vipawa, wenye karama wana ushawishi kweli. Anashangaa unakuwa na kikundi kako. Jamani, Bwana atuponye. Hey, Paulo anasema mbona unasema hiyo ni fitina? Iko fitina ndani ya kanisa. Hata kanisa la leo bado iko fitina. Kuna watu bado wanatumia karama zao tofauti. Kama umeaminiwa kwenye idara ukawekwa mahali pale, basi umewekwa na mchungaji, usimamie wale vijana, usimamie wale wanawake, basi hakikisha tumia kipawa chako vizuri. Jamani, haleluya. Sasa watu wengine wanatumia tofauti, matokeo yake unakuta wamama wameparanganyika au wana makundi makundi hivi. Sasa utendaji hapa unadumaa, na nimeshakwambia lengo la somo hili tunataka utendaji. Jamani, haleluya, utendaji, viwango. Mwaka wa kutembelea unakaa tu hivi. Mungu hajawahi kutembelea watu ambao hawashughuliki. Hata Israeli walipokuwa wako busy miaka 430 wanakula bata, siku waliposema Yesu, tuko hapa tunaumia, ndipo Mungu alipomtafuta Musa, yuko wapi? Jamani, Bwana tusaidie. Unatumiaje karama yako? Haya. Kwa hiyo mwingine pia anatumia karama yake ili watu wamtambue, aonekane anafanya vizuri. Kwa hiyo wewe unafanyaje? Unataka tukujue? Ina karama. Kama unayo tutaiona. Hiyo nayo inadumaza karama nyingi, kwa sababu kama unafanya ili uonekane, hautapanda level nyingine. Maana wewe unataka tukupe sifa na utukufu sisi, na thawabu yako inaishia hapa hapa. Bwana tusaidie. Jambo la tatu kwenye kipengele hiki ni kutokujua karama yako. Kuna watu hawajui karama zao kabisa hivi. Usipoijua karama yako haiwezi kudhihirika. Itadhihirikaje sasa? Ukisoma kwenye Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka wa 15 utakutana na mtu anaitwa Gideon. Gideon kumbe Mungu ameshamwandaa kabisa, ndiye kiongozi, ndio maamuzi. Anamfuata anamwambia, "Hey, Gideon, Gideon, shujaa wa Bwana." Akasema hakukataa, lakini alisema mbona yako wapi sasa yale matendo ya Bwana ambayo baba zetu walituhadisia? Maana yake anasema kama ningekuwa shujaa wa Bwana, matendo yale yako wapi? Madirisho yako wapi? Kama wewe ni mwana wa Mungu na Mungu ametoa karama kwa kanisa, ziko wapi? Nguvu za Mungu, miujiza, ishara ziko wapi? Gideon anamuuliza. Na watu wasiojua karama zao, maisha yao yamejaa hofu. Hana anachokishika, kile anachokishika anajaribu hiki, anaacha hiki, kwa sababu gani? Hana uhakika. Ndio maana jamaa akawa anaogopa, akasema Bwana, basi anajaribu kutafuta na ishara zingine. Unanielewa vizuri? Jamani, haleluya. Mmekasirika? Jamani, haleluya. Mwe mnaitikia sasa. Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo Gideon unamuona anapopata shida. Kwa nini alikuwa hajajua yeye ni nani? Kumbe ndio shujaa kweli. Na baada ya hapo anaenda na watu wachache sana. Gideon alichukua watu kibao, yani anaenda nao vitani kupambana. Wamidiani wamewakalia hapa, wanaume wanajificha kwenye mapango kule. Usipojua karama yako na wewe utakuwa unajificha. Kumbe ni bonge la mwinjilisti wa kimataifa. Kumbe Mungu amekukusudia kabisa. Na sio Gideoni tu, tukimwangalia Yeremia, Biblia inasema alipomtokea anamwambia, nilikuumba kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako, na nilikujua, nimekutakasa.
Akasema, baba, mimi ni mtoto ujue. Ni mtoto vipi? Mimi utakwenda kwa mtu ambaye mimi nitakuonyesha, wala usiwaogope hao wanaonekana kutisha. Kwa kila kitu kwako kitakuwa ni kigumu, kwa sababu hujui wewe ni nani. Utatembea kama una baba, kama na baba mbinguni. Kutokujua karama yako, na kutokujua karama yako ni kuishi nje ya kusudi. Kuna watu hawajui karama zao, tunajua wote. Utajua leo. Kama hujui karama yako, unaishi nje ya kusudi. Maana yake wewe bado unapapasa, unatafuta, unajitafuta. Utaendelea kujitafuta mpaka lini? Hofu zitakuwa ni nyingi. Sehemu ambayo utagusa kwa jina la Yesu, toka shetani. Wewe utapiga simu kwa mchungaji, sisi tunataka miujiza. Upige simu useme, Baba, ni mwaka wa kutembelewa, Bwana ameshanitembelea kwenye kazi yangu. Hizo shuhuda ndio tunataka. Si kama kuna mtu ananielewa. Tunataka shuhuda. Kama Yesu alipowatuma wawili wawili, walipoleta ripoti na kanisa letu la TAG na namba yetu, tunataka hizo, uende mtaani kule nyumbani unakokaa ulete shuhuda. Wakarudi kwa furaha kuwa wakasema, Bwana Yesu, yaani hata pepo zinatutii kwa jina lako. Akasema, naam, nilimwona shetani anaanguka kama umeme. Sasa watu wengine hawajui wako upande gani, na Mungu ameleta somo hili makusudi kabisa ili wewe uanze kujiangalia, unatenda sawasawa na karama yako au umeifunika. Ndio maana hata mkesha huji, sababu mtu ambaye ananani hajui kipawa chake ni wa kuvutwa, maana hajui, kwa sababu kishajua wewe ni nani, wewe tu utajiseti, utajipanga, utajipangilia kwamba hapa mimi ni fulani, napaswa kuwepo kwenye ibada. Okay, nifanyeje? Kama siku hiyo huna nauli na mpango wa kutembea, utaanza kutembea mapema saa 8 ili saa 10 igonge huko hapa, si ndio mzee Mamwera? Mamwera anakaa mbali, lakini siku zingine anatembea huku, mimi nishaenda kule kwake. Anatembea, ni mzee wa miaka mingi. Jamani, Mungu atusaidie. Wewe na mimi vipi? Kwa hiyo mtu ambaye hajui karama yake, yaani siku zote sasa ujiulize unavutwaje? Kama unavutwa bado hujajua. Karama ziko nyingi, tutaangalia hapo mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumemwona Gideon, tumemwona Yeremia, naye alikuwa na hofu. Kwa hiyo kama hujui pia kitu kingine, kama hujui karama yako, hujui kwa nini upo. Haujui karama yako, hujui kwa nini upo. Jamani, Bwana atusaidie. Haujui karama yako, hujui kwa nini upo hapo ulipo na kwa nini upo. Kwa sababu tumeambiwa tumepewa kwa kufaidiana. Maana yake kila mtu ana kitu. Wiki mbili zilizopita tulijifunza kwamba mchungaji aliongezea akasema kwamba hata vile vyombo vya miti na udongo kwenye kanisa vina kazi. Hata vile ambavyo vinaonekana kabisa havipo, lakini vina kazi. Mtu mmoja alitupa ushuhuda mmoja akasema, kulikuwa kanisani kuna jamaa mmoja alikuwa haeleweki kweli, na ilionekana kama vile akili yake haikuwa imekaa vizuri sana. Sasa yule jamaa yeye ilikuwa siku za ujenzi, yeye hajawahi kutoa sadaka hata moja. Umeelewa? Nimeshatangulia kuelezea. Lakini siku za ujenzi, kama huo ujenzi unaoendelea, yeye ndiye anabeba nini? Zege, na akimaliza hadi chakula chenu anatembea. Sasa siku moja yule bwana akaondoka ghafla tu na hakumwaga mchungaji. Bwana, mbona mchungaji alianza kusema, jamani, yule rafiki yangu yuko wapi? Kumbe sasa unaona umuhimu wake. Kumbe na yule jamaa alikuwa na umuhimu, ingawa mwingine anaweza kaa alikuwa na mbele, anasema huyu naye haeleweki.
Kila mtu ambaye yuko humu ndani ana thawabu yake, ana kusudi amelibeba la kimungu. Kama si hivyo angeshaenda kupumzika mbinguni. Kama upo una kitu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama upo hapa una kitu cha kufanya, na Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Kwa hiyo kama hautajua karama yako, utafanya vitu bila mafanikio. Utafanya vitu bila mafanikio. Mtu ambaye hajui karama yake mpendwa.